Baada ya kuamka na kufanya mishe mbalimbali, nikajikumbusha nisijisaulishe na safari. Maisha kupambana, lakini kuna likizo, so tatizo pata muda kwenda kwenye matatizo. Jua linawaka na kimvua kwa mbali, sikutishika na hali kwa kuwa naijua hii sayari. Sikupoteza muda wala kuanza kushangaa, nikajua ndo zile stori za wazee, simba na zaa. Naheshimu muda kama ambavyo nimefunzwa, nikajaza nguo kwenye begi, sikuona sababu ya kukunja mpaka inafika jioni, hazionekani dalili. Majirani wakaniuliza, kweli Nala unasafiri? Nikawajibu ndio, nimeshapanga kila kitu, msijali. Hata hivyo nimepanga nisafiri usiku. Giza likaingia mdogo mdogo, pole pole. Kufika rodi nikamsikia konda, wale wa Uyole. Nikadandia daladala ikanifikisha stendi, kimya kilitawala, kukuwa na watu wengi. Ikapita kosta kainataka kusimama, ila kujaribu kuifuata, he, ikakazana. Sikutaka niongeze mwendo ili niifate, nikasimama, kisha kwa hasira nikatema mate. Kaona lori kwa mbali, nikasema silifati, nikadhani nalikomoa, kumbe linakuja kupaki. Ikaja gari ndogo kali, nikatoka nduki, wakaniambia naishia Gurusi, nusu ntukane matusi. Saa 7 kasoro siku, baridi kali na upepo, nikasimamisha bajaji ili nirudi zangu geto. Dereva kataja bei, nikacheka nikamwambia poa, kautaniacha gizani kisa pesa, huku nikitetemeka na kujifanya siogopi, na muda umeshasepa nikijua kabisa siondoki. Dereva kaonesha utu utu, nikapanda bajaji na nikamwambia nitampa buku mbele, nikajichekesha uishii hapa kumbe, basi nikongeze jero uniache mitaa ya Mzumbe. Asubuhi nikaamshwa na kelele za simu, kupokea ni dada kanikumbusha uwepo wangu ni muhimu. Nikaona nikioga nitachelewa, basi nikafutafuta suruali nikabadilisha shati. Kuna jirani kanambia,
Unahangaika kakuku anayetaga, mbona upo mpaka leo wakati jana ulituaga? Au umeongezewa nauli, umeona usafiri mchana?
nikamjibu siku mbugani singewona wanyama. Kufika stendi nikatafuta basi la Ifakara bila wasi, nikomba Mungu atuongoze na msafara. Utata ukaja kwenye kukata tiketi, nikaona nikilipa nauli yote sibakiwi na chenji, naishia kwanza Mikumi japo nenda Mkamba. Konda kanambia nauli moja, acha mambo ya kishamba. Nikasinzia kwenye ndinga, usingizi uliponiisha, kushtuka baridi kali, nikafunga dirisha, nikajiuliza tupo wapi, sikujua kama ni Iringa. Nikaona mabango mengi ya msisitizo wa kuvaa kinga, milima na mabonde, nikafika Kilombero nkiwa hoi na kibegi changu pembeni, utadhani Konde Boy. Kafika salama, kakutana na ndugu zangu akina dada Jamila, Sofia, Waida, Ashura, Foida, Martha, kaka zangu pia Rega, Nico, Thomas, Henry, Mwaki, Ali, Abu, Hashim. Kakutana na wajomba Mansuri, Rajabu, Azizi, Abbas, Fadhili, mama zangu wakubwa na wadogo, ukoo wa mzee Mwakilachile. Tukashiriki dua na kujenga makaburi kuhakikisha ndugu zetu tuliowazika wanaendelea kupumzika pazuri.